Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho. Mambo ya siasa ni kama upepo, inaweza panda, inaweza shuka.
Maneno ya seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago, ambayo mara nyingi huchukuliwa kama mzaha katika ulingo wa siasa, yana uzito mkubwa na yanatuchorea taswira kamili ya hali halisi katika siasa za Kenya.
Tafadhali Bwana Rais, wewe wachia mimi mtu ya kitendawili nimnyoroshe.
Katika mazingira ya kisiasa nchini Kenya, wanasiasa wamekuwa na tabia ya kuhama kutoka chama kimoja hadi kingine, kuunda miungano na kuivunja kwa ghafla, na pia urafiki na uadui havidumu. Haya yote yanaonyesha ukweli mmoja usiopingika: wanasiasa wanapenda ushawishi kuliko misingi ya maadili. Iwapo mwanasiasa anahisi kuwa umaarufu wake kwa wananchi unapungua, hata sita kuacha sera alizoshikilia kwa muda mrefu na kujiunga na mrengo wowote unaoahidi manufaa yake kibinafsi. Mwisho wa siku, mpiga kura anahisi kusalitiwa.
Very good. Very good, Irene. Maito, how are you?
Kasi inayomchukua mwanasiasa kutoka mrengo mmoja wa kisiasa hadi mwingine inathibitisha jambo moja, kwamba hakuaminia sera za mrengo anakotoka na hata za kule anakohamia. Mara nyingi mahasimu wa kisiasa wanaweza kugombana mchana, lakini ifikapo jioni wanakaa pamoja wakifurahia minofu. Wakati huo maslahi ya mwananchi yakibaki nje ya mlango. Kwa mfano, waziri wa madini na uchumi wa bahari Hassan Joho, ambaye hapo awali alikuwa mkosoaji mkubwa wa sera ya kiuchumi ya bottom up ya Rais William Ruto.
Kuna wazembe wengine juzi nawasikia kwenye jukwaa hapa, wankwenda kwa Alimbogo pale Kisauni, vurugu kidogo, wasema mimi Hassan Joho nikitaka kuongea mimi I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sijui na mimi niongee na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wilbaro. Nilipeleka wilbaro mimi la kimtaani la kucheza nalo zamani.
Leo anamsaidia rais kutekeleza sera hiyo katika serikali ya Kenya Kwanza.
Na mimi nataka nikuhakikishie hapa Homa Bay leo, ile kazi ya waziri umenipatia nitaifanya kinoma noma.
That I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya.
Alfred Mutua ambaye sasa anaongoza Wizara ya Leba, awali kidogo ungemtajia kuwa atakubali kufanya kazi na Rais William Ruto, angeiona hiyo kama dharau. Ila sasa anaucheza mziki wa bottom up sawa sawa.
Hasla inaitwa nini kwa Kiswahili? Hasara. Kwa hivyo ni mpangilio wa hasara ambao unaletwa hapa. Na tukumbuke ya kwamba nyoka ni nyoka. Nyoka akiwa mdogo ni nyoka, ana sumu, akiwa mkubwa bado ni nyoka. Vivyo hivyo mwizi akiwa kwa cheo kidogo ni mwizi, akiingia cheo kikubwa atakuwa bado kuwa mwizi. Mheshimiwa Ruto anajifanya anataka, lakini ameambiwa watu wake wakatae. Kwa sababu yeye 2005 alikataa. Hii 2010 tulionayo alikataa. Hata hii anaikataa. Tumemzoea, kazi yake ni kukataa. Yeye anajijali peke yake, ajali maskini hao wengine.
Naye katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli alikuwa mkosoaji mkali wa Ruto wakati wa kampeni za mwaka 2022.
Wewe kufa na yeye ukijua uliambiwa ya kwamba huyu mtu ni hatari katika umoja wa nchi yetu.
And you people in Central Province, you must ask yourselves, in whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe?
Ila sasa kwa mshangao wa wengi, mambo ni kama uyaonavyo.
Na ni lazima tukubali, si hivyo?
Your true colors are coming out. Unataka kukataa matokeo ya uchaguzi baada ya kuona unashindwa, si namna hiyo?
Na wasituuzie uoga, na wasitupigie kifua, na wasitutishe.
Wanasiasa wamekuwa wataalamu wa kucheza na hisia za wananchi, wakiligawanya taifa katika makundi ya kikabila na kijiografia, kila mmoja akijitengenezea ngome yake ya ushawishi.
Ignore a few noises here and there. And I ask the leaders from this region, please, all politics is local. All politics is local. Listen to the ground.
Hii imekuwa kero kubwa kwa mwananchi wa kawaida ambaye mara nyingi analazimika kupiga kura kwa misingi ya ukabila badala ya sera.
Don't hide behind the veil of your ethnic community or your region. If you have financial challenges also, don't make it a community affair. Deal with your financial challenges as personal challenges. Au sio? Tusiwe watu ati wa kukusanya kabila. Kama niko na shida yangu mwenyewe ni deal nayo, si ndio?
If you think this unity is a bad thing for the Mount Kenya region or is tribalism the way I'm hearing, don't speak outside there. Kuja ita mkutano hapa Mukurweini, useme hii umoja ya Mount Kenya ni ukabila.
Kwa jeshi tangu tupate uhuru, jamii wa Kikuyu wamekuwa na majenerali wengi, four star general wale ambao wanasimamia jeshi yote, Air Force, Navy, Kenya Army. Yule mkubwa mwenyewe ako na star tatu, star nne hapo, anaitwa four star generals, full general. Wamekuwa na Kibochi juzi, wamekuwa na Karangi, full generals. Wakale walikuwa na General Tonje, si ndio? Hata Sumbei alikuwa anatoka hapa juu hapa Chebarusi hapa, alikuwa komanda ya army. 3 star general huyo, si ndio? Wakamba walikuwa na General Ndolo, General Mulinge, General Kianga, si ndio? Hawa ni watatu. Wasomali jamii ndogo walikuwa na General Mohamed, yule ambaye alipigana na mambo ya mapinduzi ya 1982, nyinyi mnakumbuka. Akatoka pale akakuwa mkubwa ya jeshi, General Mahmud, si ndio? Kaenda kule Coast kumekuwa na General Kibwana, tukakuwa na General Mwadede. Watu wetu tangu tupate uhuru ya Kenya hii, hakuna Mluya ambaye amekuwa na mawe tatu hapa, 3 star lieutenant general. Hakuna, haijawahi kuweko.
Viva! Viva comrades, viva! Viva! Viva the people!
Hata hivyo, matumaini ya Kenya yenye maadili, isiyo na ukabila, siasa za chuki wala udanganyifu yanaanza kuchomoza. Kizazi kipya cha kisiasa kinaibuka kikiwa na mtazamo tofauti, kikiweka mbele sera, haki za kibinadamu na usawa.
We need a complete overhaul of our society. We need to restore ethics. We need to restore the value of education. We need to restore the dignity of the African girl. We need to restore the dignity of the African boy.
Wimbi hili la Gen Z linazidi kupata umaarufu kila kuchao. Lakini swali ni je, wimbi hili jipya litaweza kustawi bila kuvurugwa na maovu ya ufisadi na ukabila ambayo yamekuwa kero kuu katika siasa za taifa hili?
Viva to the revolutionary spirit of Kenyans, viva! Viva! Viva the people of Kenya, viva! Viva!
Benjamin Musyimi nikiripotia makala ya Wimbi la Siasa.